Kuja nitegemea kwamba game itakuwa tough nije kuenjoy, lakini mwisho wa siku nimekuja kuangalia mazoezi kati ya Dar es Salaam Young Africans na Azam Football Club. Azam ambayo ilikuwa inazungumzwa si Azam ambayo tumeifanyaje, tumeiona kwenye pitch. Huo ndio kweli, waandishi wa habari.
Wameingia kwenye mtego ulioingia wewe.
Yawezekana sio kwenye mtego, uwezo. Nani ambaye unaweza kumlinganisha na mchezaji anaitwa Fernandes?
Yupi huyo?
Nani unamlinganisha na Azam, kwa mchezaji wa Azam?
Hujamuona Faisal?
Wakae chini Azam wajitafakari.
Hujamuona Failasufi?
Wakae Azam chini wafanyeje? Wajifikirie.
Kisugu, inaonekana Yanga wanawatesa sana
Anamtesa nani?
wote wawili, wewe
Labda sisi anatutesa Risasi, sio Yanga. Kwa sababu maamuzi ya Risasi uliona, ulilizika kama mwandishi?
sikulizika,
Uliona kwamba sheria 17 ameshindwa kufanyaje?
lakini hata hivyo mlipaswa kuchukua zaidi ya
Ah, ngoja. Kama ukulizika maana yake ya kutekeleza sheria 10.
saba.
Kwa hiyo sisi na Yanga wamshukuru nani?
Yote mshukuru.
Kisugu, lakini msimu uliopita amefungwa mechi zote mbili na hakuwa Elisasi.
Hatuwezi kuzungumzia iliyopita. Na wanasema iliyopita nini?
Yanarifaa kinachofanyika sasa hivi Kisugu.
Si ndwele. Zungumzia Simba mpya yenye wachezaji 12.
Ulifungwa msimu uliopita, Elisasi hakuwepo.
Zungumzia Simba yenye mchezaji Deborah Fernandes. Zungumzia Simba yenye mchezaji Steven nani? Mukwala.
Mukwala.
Zungumzia Simba yenye nani? Mutale.
Mukwala kocha amesema haridhiki na washambuliaji waliokuwepo Kisugu.
Wewe unazungumzia Simba ile.
Mukwala kocha anasema haridhiki na washambuliaji Kisugu.
Asante sana waandishi.